Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika mwongo huu, tutaanza kwa kuangalia jinsi ya kufanya ukaguzi wa kawaida wa Dyson 33C. Kwanza, ni muhimu kuhakikisha kuwa kifaa chako hakina vumbi au uchafu ambao unaweza kuathiri utendaji wake. Kagua sufuria ya vumbi na uondoe vumbi lililosalia kwa kutumia brashi ya laini au kufuta kwa kitambaa kisafi. Hatua ya pili ni kuangalia na kusafisha filters. Dyson 33C ina filters kadhaa ambazo zinahitaji kusafishwa mara kwa mara. Ondoa filter ya hewa na suuza kwa maji ya uvuguvugu. Usitumie sabuni yoyote kwani inaweza kuharibu filter. Acha ikauke kabisa kabla ya kuirudisha kwenye kifaa. Baada ya kusafisha filters, tutaangalia ufanisi wa motor. Ni muhimu kusikia sauti ya motor ili kubaini kama kuna tatizo. Ikiwa motor inatoa kelele isiyo ya kawaida, inaweza kumaanisha kuna tatizo. Wakati huu, unapaswa kufikiria kuleta kifaa chako kwa huduma ya kitaalamu. Mbali na hayo, ni vyema kuangalia nyaya na sehemu nyingine za kifaa. Hakikisha kuwa hakuna sehemu zilizovunjika au kuharibiwa. Ikiwa kuna sehemu yoyote inayohitaji kubadilishwa, ni bora kuagiza sehemu hizo kutoka kwa muuzaji wa Dyson au duka la vifaa vya umeme. Kabla ya kuleta kifaa chako kwa ukarabati, fanya uchunguzi wa bure. Hii itakusaidia kuelewa gharama na matatizo yanayoweza kujitokeza. Wakati wa uchunguzi, fundi atakagua kifaa chako kwa makini na kukupa ripoti ya kina. Ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani, Dyson inatoa huduma hiyo kwa wateja wake. Unaweza kuwasiliana na huduma kwa wateja na kupanga muda wa kuchukua kifaa chako. Hii ni rahisi sana na itakusaidia kuokoa muda. Hatimaye, kabla ya ukarabati, hakikisha unajua bei za huduma. Bei zinaweza kutofautiana kulingana na tatizo lililopo. Inashauriwa kupata makadirio kutoka kwa fundi mbalimbali ili kuhakikisha unapata huduma bora kwa gharama inayofaa. Hii itakusaidia kujua ni kiasi gani unapaswa kutenga kwa ukarabati huo. Kwa kumalizia, tunatumai mwongo huu umekusaidia kuelewa jinsi ya kutunza Dyson 33C yako. Kumbuka, huduma ya mara kwa mara ni muhimu ili kuhakikisha kifaa chako kinafanya kazi kwa ufanisi na kudumu kwa muda mrefu. Usisahau kuangalia huduma zinazopatikana na gharama kabla ya kuleta kifaa chako kwa ukarabati. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.